Unajua kuna some huge question apart from hizi vitu zote, culture yetu kama Kenyans, style of play yetu ni gani? Sasa ukitaja Barcelona, nini ina ring kwa akili yako? Kuweka ball. Ni culture kutoka kitambo. Hiyo Mathare ulikuwa unataja hiyo Mathare, watu wanasema nini? Hiyo hata sasa ukipatana na mtu saa hii, watu wanawambia hiyo Mathare ilikuwa deadly.
Fuck.
Ilikuwa deadly na nini?
Ndio kuachilia.
Kuachilia ball. Culture yetu kama Wakenyans ni gani?
Oi, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wala wanafanya vizuri saa hii, wala walifanya vizuri jana na wala wanajituma kesho kwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzea, director yangu ni Jemo na Cedric. Na leo mimi nimechill na legend. Mimi nimemwatch sana akicheza na I really wanted to be like him. Anasema hakuanga mrafu sana. Umesema ulikuanga?
Powerful. Unajua kuna rough na kuna powerful.
Atajiintroduce au tupige na yeye story.
Rough ni madefender.
Coach, hebu jiintroduce.
Naitwa George Midenyo. Surname ni Oguk, hiyo ndiyo father.
Okay.
Nickname ni Tompo.
Tompo.
Nickname lakini imeevolve sana, kuna Tompo. Ikakuja nilizaliwa na nickname ya kwanza ilikuwa Toti. Toti ikakuja ika change change kidogo, jamaa fulani tukiwa primo ikakuwa Tompo.
Tompo ilitokea wapi? Tompo kama ni wa movies zetu tumeona.
Tompo ilitoka tu hizo stories za movie tu hizo,
Ulikuwa na wagota nini?
sikuwa na wagota. Okay, vile tu nilikwambia ni mimi ni powerful. Nilikuwa powerful. So hiyo Tompo ilistick juu sikuwa naipenda.
Oh, ulikuwa na jam kitu na jam.
Kuna jam nikiitwa na jam kila time mtu akitompo na jam mbaya.
So
Sasa ikakuwa ni njia ya kuniprovoke. Kabla nishike rada, hivyo ndio jina ikakujaga ikastick.
Oh yeah.
Then kidogo kidogo ika evolve, ika evolve, nikaanza kuwa the cool guy.
Hello.
Kidogo ikakuwa Tommy. Ikakuja ikachange ikakuwa Tommy. Kuanzia hapo sikupata nickname yoyote. So unaweza niita George Midenyo, Guk, Tompo, Tommy. Ukiniita Toti hapana, Toti ni alikuwa mdogo sana.
Okay. Coach, kukuja hizi area zako pia tumefurahi kidogo.
Karibuni ja.
Kuna unaishi vizuri coach.
Nani anaishi vizuri hapa?
Unaishi vizuri baba.
Hakuna.
Unaishi vizuri jo.
Hakuna.
Ukiona former player ametoka mitaa huko amekuja place yenye kelele si ya nduthi, kelele si ya ni kelele ni ya douche tu. Unasikia manyoni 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 zikipiga huko ni kitu poa baba.
Nashukuru pia Mwenyezi Mungu yuko, si ndio?
Kabisa.
Kidogo kidogo kusukuma. Nashukuru ile kidogo uko na umepata, si ndio?
True. Jana imekuwaje baba? Moja nilikujua tu kwa Mathare United.
Kusema jani kusema jani ni refu sana. Jani ni refu. Na inatoka Drago.
Oh, Huruma.
Drago Urushi. Hiyo kiwanja hiyo. Kuna mahali angaliaga hapa, hii ni Drago hii. Hii ni alama ya Drago, ili ni sare.
Oh.
Coach Jagero. Josi. Tukiwa under 11 huko, under 12. Hapo ndio tulianza kupata team. Na hiyo kiwanja ilikuwa rough mbaya. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunawachaga nayo, tulikuwa tunasema unawacha nyama kuota. Umekimbia, mtu amekutega na nyuma, umeanguka. Hii niliwacha nyama kuota, hii ni Drago hii, alama hiyo. Na kuna zingine pia mingi mingi kwa magoti kwa mtaa. Drago bado ikiwaga na post za mbao. Unaona vile watu walikuwa wanaweka mamiti. Ikikauka jo hii crossbar inakuja jo inaingia ndani tena, bidi mtafute crossbar ingine.
Yeah.
Hapo ndio journey ilianza. Na ilianza tukionaga, nilikuwa na nephew wangu mbigi. Timu bigi ya Urushi ilikuwa inajiitaga Young Palace, Young. Huyu bradangu, huyu nephew wangu mbigi alikuwa anaitwa Rambo. Rambo alikuwa anacheza ball na alikuwa anacheza boki at the same time.
Okay.
Then mother ni kama unaona vile mnaweza kama mmechukua kijana kutoka ushago akakam kuishi na nyinyi.
Ehe.
Sasa Rambo alikuwa nephew wangu wa kujaga kuishi na sisi hapo. So alikuwa ameanza kucheza boki.
Oh.
Sasa kuna siku moja akaenda kuspa game, alirudi amefurafura, mother akamwambia hataki hiyo mchezo tena.
Okay.
Mi ndio nilikuwaga sasa kijana mdogo anashinda akinitag. Alipiga boki na hawa kina Wangila na Punyi hawa.
Oh. Eh.
Sijui kama uliwasikia. Kenya Breweries.
Nishasikia kwa history. Eh.
Yeah.
Uh-huh.
Kiwa mdogo alikuwa ananibebaga, mi ndiye naenda naye kila time.
Uh-huh.
So akawacha nini boki akaingia football.
Uh-huh.
Kuingia football sasa bado mimi kijana wa miaka 7, 8 nambebeaga bag Young Peles hapo Urushi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kwa ilikuwa team deadly, ilikuwa team big sana hapo Urushi.
Uh-huh.
Young Peles.
Uh-huh.
Kumbuka ilikuwa watu wengi sana sasa ni mamarehemu hapo hiyo team. Kina Shaft bana.
Okay. Uh-huh.
Jamaa fulani alikuwa anaitwa Shaft hapo Urushi.
Uh-huh.
Sikumbuki wengine, Ogush, Dagi.
Uh-huh. Uh-huh.
Hao walikuwa ma senior player, walikuwa unaangalia unatamani unaona.
Uh-huh.
Elkana Swaka.
Uh-huh.
Elkana Swaka alikuwa anachezea Utalii.
Uh-huh. Utalii College.
Utalii ikiwaga Premier League.
Ishaibeba hata Premier League.
Hiyo time sasa Elkana Swaka alikuwa huko.
Okay. Uh-huh.
Sasa hao ndio tulikuwa tunaangaliaga kwa hiyo timu watu wabigi wabigi.
Mhm.
So Rambo alikuwa defender. Hivyo ndio tukaanza tu kuwa inspired, ikafika mahali Jagero akaanzisha timu ya watoi.
Mhm. Mhm.
Kuanzisha timu ya watoi sisi ndani.
Mhm.
Ile tukianza sijui ilikuja ikakuaje, hiyo time tunaanza anza hivi Maisa ikatokea, tukasikia kuna kitu inaitwa Maisa imetokea.
Mhm. Aha.
Na wanachezesha ama game za ligi na nini na nini.
Mhm.
So tukakuja kufind out kuhusu Maisa, wakakuja Drago.
Mhm.
Kila timu ilikuwa inapewa uni. Uni ilikuwa ka vest.
Zile zimekatwa.
Ka vest fulani.
Eh.
Sasa hii Maisa ikakam ikakuwa ni timu bigi.
Mhm.
Kila mtu anataka kuchezea timu ya Maisa.
Mhm.
So juu watu ni wengi ikabidi kukuwe na mateams kadhaa.
Mm.
So Coach Jagero alikuwa mmoja wa timu wa macoaches wamechaguliwa na Maisa.
Okay.
So timu yetu iko, kuna timu zingine pia hapo Rush mingi mingi kadhaa, lakini timu yetu pia iko ya Maisa.
Mm.
Sisi tunacheza ligi ya Maisa under Coach Jagero. Hivyo ndio sasa tukazidi kucheza under 12, 13, 14 maligi. Sasa Maisa imeanza kuwa bigi hapo Rush, kila saa tu kuna magame za ligi.
Mm. Mm.
Timu za Bangu zinakam, tunapiga hapo Drago.
Mhm.
Timu za kutoka Kiamai, timu za North. Yani Dragon ilikuwa ni kama center kila saa tu.
Ah, ah. Mhm.
Na hivyo ndio tu tukakuja tukaanza kucheza ball Maisa Maisa. Tukajulikana Maisa huku umefika jina top scorer nini nini. Baadaye tunasikia kuna timu zinaendaga Norway.
Mhm.
Wanapelekaga watu Norway. By the way, mimi hata sikuwa najua kuna country inaitwa Norway.
Uh-huh.
Mimi nimejua country inaitwa Norway through Maisa.
Oh yeah.
Hapo ndio unakamshika rada kuna country inaitwa Norway.
Uh-huh.
Hapo akili yako unajua hiyo wakati vitu kama TV zilikuwa zinawashwa saa 10. Ndio ujue ni kitambo.
Kwa nini saa 10?
TV ikiwashwa, TV ilikuwa serikali bana.
Eh? Uh-huh.
Station ilikuwa moja.
KBC.
KBC.
Uh-huh.
Inawashwa saa 10 Monday to Friday na inazimwa saa 6 usiku.
Uh-huh. Uh-huh.
Ile wakati wa news ikianza ni mtukufu Rais Daniel Toroitich Arap Moi.
Toroitich arap Moi.
Usipoanza hivyo news utaarestiwa brother. Utashikwa.
Ehe.
Sisi hao polepole kafika mahali anda nikiwa 15 years kasikia jamaa kuna trials.
Mm. Mm.
Sio wakati Mathare alikuwa anaitaga trials.
Mhm.
Trials sasa juu center ya Mathare ilikuwa ya Maisa.
Mhm.
Center ya Maisa ilikuwa Depo.
Mhm. Mhm.
Depo juu Mathare.
Uh-huh. Uh-huh.
Mento huko.
Uh-huh. Mm.
Kila mtu ameambiwa unaweza enda ujaribu, unaweza enda Norway.
Mhm.
The year before
Mhm.
Kuna kijana wa Urusha alienda wawili, Turo na Boni. Turo na Boni kuendaga Norway, wakirudi hao ndio wa kwanza kuenda kabla, walikuwa mwaka moja mbele yetu.
Oh, walipenyanga.
So hao waliendaga selection za kwanza, tulikuwa tunaziita selection, wakachukuliwa. Wakienda wakirudi hivi, manze tulikuwa tunawacheki, unaona Nakumbuka hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuona shin guards kutoka kwa Boni. Ilikuwa sijui ni Jofa, shin guards za Jofa za white. Kwa zinafika huku juu imefunika mpaka we, zilikuwa zinakaa. Viatu wako nazo jo,
Gwanda hatari.
Gwanda hatari, uni wako nazo manze zimeandikwa andikwa. Unajua sasa hiyo una admire kila kitu, masponsor. Sijui kwa nini Scandinavia wako nayo kitu sana. Ukiangalia timu mob za kama Sweden hivi, sponsor ni mingi.
Masponsors ni wengi sana. Kwa short, kwa mgongo, hapa juu chini.
Kwa short juu nini huku, socks huku imeandikwa. Hizo vitu zilikuwa zinatubambaniaje. Kano kabag fulani wameweka, tulikuwa tunaitaga kashingo. Kuna kabag fulani wameka hang kamechorwa maball. Kuja na cape, unamwangalia hivi unaona jo,
Ana live large.
huyu ana live large bana. Nini mbona usijitume?
Walai.
Bag ako nayo, kuna bag fulani iko na makamba. Sasa hiyo, okay, siku hizi hata tuko na mahandbag zinapatikana kila mahali Kikoshi nini. Hiyo wakati bag hazikuwa zinapatikana. Yeye amekaa na bag nini zimepigwa ya grey, imepigwa maball ball, unaziangalia unaona. Yaani kuja tizi anatoa viatu open. Yaani sisi jo ulikuwa unakaa mguu tupu, mbeba viatu zako. Viatu zenyewe zimechoka lakini ndio kujua. Lakini akifika, unaona huyu ni pro bana amefika. So alitu inspire. Hiyo maisha hiyo Norway ilitu inspire na siwezi kudanganya. Juu sasa kila mtu anacheza akijiuliza, selection next ni lini jo? Selection next ni lini?
Yeah.
Naambiwa tena next year. Ball sasa iende iende. Next year ikifika, sisi ndani. Selection. Tulijipata timu karibu tatu zetu zote, mpaka mtu wako ana train ameenda selection. Kila mtu anataka kwenda Norway.
Kila mtu anataka kwenda Norway.
Brother, kila mtu anataka kwenda Norway. Selection sasa wazimu. Tulipata napo vijana wengi sana.
Sasa kwa hii selection mlikuwa timu zote za Huruma, timu tatu.
Hii selection sasa Maisa inataka timu moja.
Hiyo ni under 16.
Hiyo ni under 16. Na timu ya madem ilikuwa under 13, under 13, timu ya maboys under 12. So kumbuka hii selection mnataka kutokea vijana wa Bangu wote, vijana wa Mathare North wote, zile timu zote zina exist kwa zone za Maisa, vijana wa Dandora wote, Isili, bora tu kwa under 16 enda.
Yeah.
So siku ya kwanza mnaweza jipata hata vijana so 5. 11 aside, 11 aside, 11 aside, 11 aside mpaka jioni. List inatoka. Nani na nani, nani na nani, nani na nani, watu karibu so mbili wametembea. Kesho tena. Kuna mpaka vijana wa Gedho. By the way, Maisa ilikuwa hadi na Gedho.
Okay.
Tena katembee lists. Siku ya pili umetoboa. Bado uko ndani. Kuna vijana mlifunga nao virago asubuhi, hao wamebaki. Tena nana nani, nana nani, nana nani. Mpaka mfike watu kama 25.
Out of 500.
25, 30. Sasa nyinyi mtatrain kama wiki. Sana sana ilikuwa watu kama 25 hivi. I think Kim hiyo time, Kim ndiye alikuwa coach wangu.
Kimanzi.
Yeye ndiye alikuwa na coach hiyo team ya under 16.
Okay.
Hiyo wakati wakimwitaga Kim Kauzi, tulikuwa tunasikia tu Kim Kauzi.
Kwa nini jina Kauzi lilitoka wapi?
Sijui.
Ngozi imesikia sana.
Sijui hiyo jina ya Kim Kauzi ilitoka wapi. But yeye ndiye alikuwa coach wangu.
Siku ya mwisho mko mna train wiki kama tatu, wiki 3 ama wiki 2, kitu kama hiyo, sikumbuki poa. Then sasa ndio mkuje mmalize. Siku ya mwisho bado siku 2 mtoke. Hata iko bado siku 2, kwa bado wiki moja ndio mnapeana list, kwa sababu hapo ukishapeana list lazima kukuwe na passport nini.
Kwani kwa 25 bado kuna watu wanashuka bado wanakatwa?
Timu inataka watu 18 peke yake. Ilikuwa watu 18 ama 16? I think 16.
Kikosi tu, kikosi tu hivyo.
I think 16. Ndakuja confirm na hizo mapicha zangu. I think ilikuwa watu 16 peke yake. 16 wale ni 1 2 3 4 5 6 9 10 1 2 3 16. Watu 16 peke yake ndio wanatakikana. Au 16 watajwe, kesho mkuje na mapassport, mkuje mapema, mpigwe passport photo,
Sasa passport hiyo time okay, eh?
mapepa zijazwe, mjaze mapepa za passport, mjaze birth certificate nini, umeleta imeatachiwa, umerudishia madhe yako hiyo pepa leo usiku baada ya tizi, wamesign mali wanasign na kopi za ID yao, kesho umekuja nazo, umepatia watu wa ofisi wa kushughulikia vitu, wamepeleka nyao suko nini nini kushughulika. Nyinyi tizi inaendelea. Siku ya pili mmeenda, siku ya tatu sasa mkimbie muende mchukue passport. Passport mko mnaenda timu nzima sasa.
Mnapelekwa ama?
Timu nzima mnapelekwa, kila mtu anapewa yake, anapewa yake. Mshapewa tena zinachukuliwa hapo na madosi.
Hazikuwa na take long. Passport ni take mbaya.
Hazikuwa zinatake long. Juu passport zilikuwa zinaprocessiwa kama bado wiki moja muende. Ndio passport zilikuwa zinaprocessiwa.
Oh.
Sasa hiyo ni ghetto, nani ako na passport? Hakuna mtu ana passport.
Eh, hakuna mtu ana passport.
Wewe hata hujui vitu kama unazisikiaga tu passport, passport. Kuna mtu mpaka alikuwa anajua passport ni picha tu.
Eh, kweli.
Yake ambapo passport yeye anajua ni picha. Juu wewe mtaani unasikiaga passport. Wewe unajua hiyo ni picha. Hapo ndio sisi hao tukaweza paa. Siku ya kwenda Norway sisi hao kwa airport tukaendaga.
Ulitoboa kwa hiyo mtu sotano.
Tulitoboka huo mtu sotano vijana wa mtaa bana.
Hata raundi Huruma mlirepresent wangapi?
Huruma mara ya kwanza tulienda mimi, kijana mmoja wa Bangu anaitwa Jush. Tulikuwa mimi na Jush na nani, kikosi ya kwanza ya Kim, kulikuwa na Super. Kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Super. I think kwa watatu, mi ndio nilikuwa kijana wa Drago. I think mi ndio nilikuwa kijana wa Drago. Then kulikuwa na kijana wa Ngei, huo Super defender. Then kulikuwa na Jush wa Bangu. Hao wengine tukakuja, kulikuwa na vijana wa Kije, Isili, Mathare. Ilikuwa ni timu imechukuliwa karibu kila mtaa.
Aha.
Ilikuwa na at least kijana mmoja mmoja wa kupresent. Tulikuwa na Sharif. I think kulikuwa na Sharif, Sharif ama Mau. Goli, Mau. Magoli alikuwa anaitwa Mau, deadly.
Aha.
Tulikuwa na Mau.
Aha.
Nyuma yake kwa mgongo alikuwa ameandika jezi Wang Chungli. Kitambo unajua movie zilizotokea za karate tu.
Eh.
Wang Chungli.
Eh.
So ulikuwa na Mau. Si ndio tulitoboaga jo. Tukaweza kupaa bana. Tukirudi pia sisi sasa tunaangaliwa na ile heshima ile sasa sisi tuliona ile heshima.
Hivyo mlishuka na design pia nyinyi mko na maspoti nini?
Tunaangaliwa na ile heshima sasa pia sisi. Na hivyo ndio tukagrow pole pole. Sasa tukitokaga hapo sasa tutokaga Norway Cup. Hiyo time ndio kulikuwaga na tona fulani ya Coke Cup. Sijui kama unakumbuka Coke Cup.
Coca-Cola. Coca-Cola ile ilishindwa, ilikuja ikashindwa na mtaa.
Kuna Coke ilikuwa inachezaga pia tona ya youth. Na ilikuwa inachezaga hiyo time sana sana ya Norway Cup, ya kuenda Norway Cup na watu kutoka Norway Cup.
Okay.
Hapo ndio tukaform timu yetu ya Urush tena. Tukakuja tukabeba nayo Coke Cup.
Okay.
Hiyo Coke Cup nakumbuka hapo ndio niliona Gadi Jamal, nani timu za kutoka sasa. Coke Cup ilikuwa bigi.
Ndio ilikuwa I think the biggest tournament before hiyo Maisa, lakini sasa Cocap ilikuwa countrywide.
Oh yeah, true.
Maisa ilikuwa region. Cocap ilikuwa countrywide. Timu za under 16 pia. Walikuwa na under 16, I think walikuwa na category. I think walikuwa na under 16 peke yake if I'm not wrong. Zilikuwa zinachezwa UON. Kwa kujaga tukabeba Cocap. Hiyo time tukicheza Cocap nikakaa nikakuwa top scorer.
Oh, ulikuwa top scorer.
Cocap. Mathare walikuwa wanaletagwa kuona hizo magame.
Okay, Mathare Senior.
Mathare senior team walikuwa nakujaga kuona hizo magame.
Okay.
Hapo nakumbukaga naona tu team, naona hao watu, naona juu nilikuwa najua Kim.
Ojo alishakucoach.
Juu ashani coach nishaenda na yeye Norway Cup. So nikiangalia Kirendeana nasikia hii ndio Mathare, hapo ndio unaona akina Akwana. Hapo ndio unaona akina Salim. Nakumbukaga tu kijana mmoja Brown.
Oh, Salim.
Salim.
Technical director wa Nairobi United. Wasema yeye alikuwa cool kid kwa hiyo jeshi yote.
Ndio hapo ndio. Ukiangalia Salim alikuwa na brother yake pia hapo. Walikuwa vijana, yani Mathare ukiangalia yenyewe ulikuwa unaona ni ka professional team. Wanakaa ni kama wako na mapro. Unajua mapro sana sana ukiwa mdogo pro ni mtu mmoja brown.
Yeah.
Sisi ngozi nyeusi tulikuwa tunajulikana tu si ni wa mtaa. Then kuna ngozi ingine hapo tofauti. Sasa mkimwangalia mnaona ule ni pro.
Yeye ni anashine kwa wote.
Sasa mko mnaonaga team hapo ndio Mathare iliniona. So hiyo sasa zilikuwa za Maisa. Mwaka ikianza hivi trials
Mathare Senior.
Mathare senior. Boy yangu anaitwa Kanyi. Kulikuwa na jamaa alikuwa na Abdul. Abdulu director sahii wa Mathare. Abdul Wambua, Marehemu Seri, Mjapa, I think ni Mjapa ama kitu kama hiyo. Au ndio mastriker walikuwaga hiyo team, senior team. So boy yangu anaitwa Kanyi. Nampenda sana huyo boy mpaka saa hii tunakuwaga na yeye. Ni reporter saa hii. Kanyi naye alikuja kwa reporter.
Kanyi ndio kwa mjua ashaiwork na Power 254 Boniface Mwangi.
Elijah Kanyi.
Kanyi, si ndio? Eh, namjua Kanyi.
Nimelala jo bana, kuna trials za Mathare.
Kanyi alikuwa anachezanga ball.
Kanyi tumeenda naye Norway Cup. Sasa hii mara
Serious? Kwanza yeye hufanya ni mdedi ma.
ya kwanza tukienda Norway Cup, mimi nikiwa under 16, Oliech alikuwa under 12. Na Deno alikuwa under 12.
Nenda na Oliech Norway.
Lakini yeye alikuwa timu ya under 12.
Eh, under 12. Okay, okay.
Mimi nikiwa under 16. Mwaka ya pili nikarudi tena Norway Cup. Bado nilikuwa niko kwa age. So nikirudi ya pili, Jagero ndiye akapewa timu.
Okay, okay.
Jagero nani? Sisi vijana Urushi kwanza tuko na kipaumbele. Niko ndani tena.
Eh, eh.
Niko ndani tena mara ya pili.
Okay.
Sasa hii mara ya pili si waga tunakuwa paired wawili wawili, mnakuwaga na parents, foster parents.
Oh, ehe.
Sasa juu mimi nilikuwa naenda pale nikarudi same same place. By the way, brother yangu mwingine anaitwa Secho, tuliwa Urushi. Tulienda naye pia. Hiyo kikosi ya kwanza ya Kim. Secho alikuwa defender mrefu, lefty. So hii mara ya pili tukirudi tukawekwa kwa hao moja na Kanyi. Kanyi akakuwa brother yangu sasa.
Okay.
Kanyi akiwa under 12. Kanyi akiwa under 12. Na hapo ndio tukakuja tukapendana na Kanyi na tukakuwa tu brother from another mother forever.
Okay. Eh, Kanyi namjua anapinga ni mdeadly investigatives, si ndio? Eh, eh.
Napigaga hizo mawera. Alikujaga akaingia maisha ya shoot back.
Oh.
Hivyo ndio akaanza akakujaga akagrow na hiyo. Hiyo pia ni avenue tu ingine tena story refu.
Okay. Eh. Eh.
So sisi yao tena mara ya pili sasa tukienda si nikakuja Kanyi ndio aliniamshaga. Kuna trials saa 10. Mi saa 8 niko wakeja nimerelax. Kanyi akaniambia manze kuna trials. Si uende tu ujaribu. Nikamwambia Kanyi manze hiyo timu iko na akina Mjapa kina nani. Ndaweza kweli. Yaani unaangalia Mathare hivi unaona yenyewe hii timu ni moto. Sasa mimi ni mdogo naangalia sasa naenda kufanya nini hapa?
Lakini juu nilikuwa napenda Kanyi, nilienda trials kusatisfy Kanyi.
Huko kwenda tujue unataka kwenda.
Amenisikiza na ni boy yangu, nikamwambia, nafikiri hiyo time tulikuwa tumetokaga sherehe jana yake. Sasa tukaenda, amenibebea bag.
Alikusindi.
Yeah, amenibebea bag. Nikifika hivi nilinotice Akwana, sijui nani, ilikuwa Akwana sana sana nakumbuka. Akwana kanishika mkono, kuja. Huyu ndio yule kijana anafunga mabao. Ananiambia Kiongi. Aliambia Kiongi akina Chege, mnataka kukimbizwa. Huyu ni wa Urushi, ngoja mtamuona. Mimi mwenyewe nikajistuka.
Akwana anawaambia hivyo.
Mimi ndio nashikwa mkono na akina Kwana na naambiwa ananiambia ni hawa, weka tu ball nyuma yao watoe mbio. Kuchange. Napata ball, Akwana nitafuta niweke ball. Hivyo hivyo kama kawaida nyuma yao natoka mbio na kitu ndani. Natoka, hatukuwa na formula mingi, toka mbio, piga double.
Dabo.
Toka mbio, piga double. Ala, pale pia nikaenda tu nikitoboa.
Ukachukuliwa?
Tulichukuliwa mimi na Tito.
Mlama.
Sasa Mathare ilikuwa na Mathare ilikuwa na Tito ndiye alikuja kwanza. Mathare. Hiyo time tulichukuliwa Majama Urushi, tulichukuliwa Mwango Fero, mimi na Tito. I think ndio tulikuwa vijana wapya kwa hiyo team. Sasa Mathare ilikuwa kitambo na kulingana na hierarchy, senior team mnasaini watu ilikuwa ni watu 25. Watu 23 ni masenior. Wawili lazima wako ma junior categories. So huo ni mimi na Tito.
Okay.
Watu wawili lazima wakuwe wa junior. Sasa hiyo time Mathare ilikuwa Super League, hiyo tulikuwa tunaita Super League, sasa ni nationwide. So mimi na Tito tukasainiwa kama vijana wadogo. Wallahi mimi nakwambia ukweli, mimi nilisainiwa hata sijui nalipwa do ngapi. Mimi hata sikuwa najua timu inalipwa.
Wewe ulikuwa unacheza juu ya passion.
Mimi nilienda kucheza juu ya passion, juu utapewa viatu. Niliambiwa tu pale utapewa viatu, uko na uni. Nikaona na wacha niende nicheze. Tukapiga ndimu game za kwanza tukaenda, nakumbuka tukacheza game kama 3-4. Marehemu Niva jo. Niva alikuwa ananipendaga sana. Kikosi watu wanabebwa 18. Lakini kama junior player, Niva alikuwa ananibeba kama 19th player.
Okay.
Niva alikuwa ananibeba na anakuja ananiambia kaa hapa kando yangu. Najua unaweza cheza ball. Yaani ule buda. Buda rest in peace jo. Niva. Jonathan Niva Mchuma. Yaani alikuwa ni buda kwa team, yaani baba wa team. Yaani akiingia huu ni baba yetu, si coach.
Okay.
Huu ni baba yetu. Hivyo ndio tulikuwa tunamwangalia tukiwa Mathare. So alikuwa na tu introduce kwa vitu kama mimi alini introduce. Do you know game kama 3-4. Niva alikuwa ananibeba ananiweka kwa bench ananiambia nataka tu uone game. Niko kwa bench nakaa naona tu game. Anani advise hapa, usilete kuchenga chenga mingi, you are still young, you can run. So run.
Anakuingiza
Nikakuja game, I think game kama ya 4, nika change kwa 18. Alafu kulikuwa Mathare ilikuwa na love fulani, hata ukikuja watu wakikuona kwa kikosi kama kijana mdogo, kila mtu anafurahia kukuona kwa kikosi.
Nice.
Tompo. Usije we ingia tu tuitishe ball. We ingia tu kimbia. Watu wakishaona vile una train, wanajua huu ni machine. Tuna mgroove. Hapo ndio Mathare ilikuja na kuambia nikapewa game ya kwanza ilipewa I think dakika tu 15 za mwisho. Game ya pili nikaintroduce pole pole dakika kama 30, game ya tatu dakika kama second half inaanza hivi unaingia. Hivyo ndio niliendaga nikishikisha.
Niva.
Hivyo ndio niliendaga nikishikisha. Hiyo introduction tu ya pole pole ya pole pole. Hivyo. Saa hii saa ingine nashangaa hata kuona mtaani saa hii mtu anatoa mtoi chuo, umemleta first 11, akifail umemtupa.
Sioni ni kama tunapatia watu hii time. Tuko na haraka ya victory sana. Sijui nini inafanyika na boli ya saa hii. Siwezi laumu pia macoach sana. Juu pia hiyo maybe unapata madosi huko juu. Kila mtu anaanga for victory. Hivyo ndio tukashikisha Mathare. Hiyo mwaka tukapanda. Hiyo mwaka tukapanda.
Ndio mwaka mshinda Moi Golden.
Hiyo ndio mwaka tukishinda hadi Moi Golden nayo. Hiyo Moi Golden nilikuwa naenda, nakumbukaga brother yangu tulikuwa tukitokaga tukienda game, ananitishia, mtacheza na timu za Premier. Ambia tunaenda tu kujaribu. Tukirudi tumepiga timu. Kwanza hiyo jani ilikuwa na Utalii. Utalii hiyo time wametoka sijui kuchukua Premier League, Nzoia, Home and Away, sijui tulianza na timu za sijui Nakuru kwanza, I think timu ya Nakuru tukaitoa. Tukakuja tukapata sijui na timu gani, but nakumbuka jani ilikuwa na Nzoia, ikakuwa na Utalii, ikakuwa na Nzoia. Utalii ni quarters. Tukapiga Utalii quarters, mahali watu walijua sasa hawezi. Hapo kupiga Utalii quarters ndio kila mtu akastuka na hii Mathare.
Wakashindwa ni aje?
Juu Mathare ni timu bigi. Nini Utalii ni timu bigi. Mathare wamefunga Utalii. Kwanza I think tulifungaga 4-1. Utalii ndio wapigaga 4.
Na nyinyi mko NSL.
Na sisi tuko NSL. Karibu sana ni vijana wadogo. Tuna mtu yote jina kubwa. Tuna mtu yote jina kubwa. Kirudi home hivi naambia brother Joe, unajua tumepiga Utalii ngapi? 4-1. Analia. Hizo ni zile mchezo zangu. Akasaria na mimi. Hasa za news akacheki akaona tumepiga, ndiye alirudi akastuka. Ulikuwa serious? Ambia si ndio hiyo. Ah, kwani nyinyi ni wadeli aje? Hapo ndio nilianza kuswitch mind ya kila mtu. Hii Mathare hii. Nzoia tukaenda tukatoa Nzoia, sasa ndio tukapata na KCC finali.
Eldoret.
Eldoret KCC. Salim Babu. We.
Kochare.
Kimchezo mchezo. Tukapiga Eldoret pia. Eldoret KCC tukang'oa. Sio mwaka next tukapanda ligi. Game ya kwanza unajua tulipelekwa wapi? Game ya kwanza tulipelekwa Eldoret.
Pale pale.
Ile timu ilipiga. Eldoret KCC. Na ukumbuka sasa tunacheza Continental. Juu Moi Golden ndio ilikuwa ni kama ile inakubook. Sasa ni President's Cup.
Wanajiita Mozart sasa hii, si ndio Mozart Cup?
Ni Mozzart, ndio hii Mozzart inakupatia ticket. Hiyo ndio tulienda nayo Moi Golden.
Na hapo bado hujui unalipwa pesa ngapi, hujui salary yako?
Ah, salary nilijua one month later. One month after nilisainiwa. Njoro TM. Nisha train mwaka mzima, nimeenda magame, nimeenda magame. Sasa kuna siku tuko kwa grao. Njoro amekuja. Watu wanaitwa mmoja mmoja. Naona tu masini wanaitwa mmoja mmoja, watu wanaitwa mmoja mmoja. Kidogo nikienda hivi, Njoro ananiambia sign hapa. Nikicheki naona hapa una sign thao. Hapa pengine sijui ni sign 1500. Nilipwa 2500. Brother nichanganyikiwa. 2500. Ndio nikauliza, ala, watu wanalipwa. Sasa niko na miaka ngapi? 17.
Ulikuwa na 17 years.
Watu wanalipwa. Niko na zao zangu mbili na punch.
Na punch. Hiyo ilikuwa the most.
Ah, hiyo ni kama 25,000 sai.
Kwa na hiyo ni 20 to 19.
On 1998. 1998 mwaka inaanza. Niko na do nalipwa. Fare sasa hiyo ilikuwa 10 bob kutoka Urushi mpaka huko Tao, watu walikuwa wanaenda mbao mbao sijui. Tao ilikuwa gani mbao sijui. Hiyo ndio mob sana.
Nilirudi nikapea mbuyu.
Mbuyu wako.
Fadhi, nishika hii. Niwekee. Nikabaki na punch ya fare. Dhao mbili aliniwekea. Ushaikuwa na doo, watu wa siku hizi ni wajuaji. Anapata doo anajiwekea. Kitambo ile ulikuwa ukishika doo, unapelekea mzae wako doo akuwekee. Yeye ndiye anakupatia kidogo kidogo. Hivyo ndio tulikuwa tunaishi. Hiyo ndio time nilijua tunalipwa. Na unajua hiyo time kwa game bonus ya Mathare, Mathare ilikuwa na community service, si ndio? Salary ya Mathare ilikuwa imedivide mara tatu. Community service, zoezi na game bonus. So kama unalipwa kama so saba kwa community service, lazima ufanye community service ya 60 hours. Tulikuwa tunafanyaga 60 hours.
So we kama player community service ulikuwa unafanya nini?
Kupanguza mamitaro, kwenda kusaidia. Yaani kitu yoyote utasaidia nayo community. Kwa church mnaweza enda, nyinyi ni muoshe church, mmejitolelea tu.
Okay.
Ndio upate zile hours.
Discipline mzee.
Unaenda. Lakini sasa kitu muhimu sana ilikuwa ni kuclean tu mtaa, mtaro za mtaa, unapata mimi ndio upanguzaga hiyo area, kuko kusafi.
Ukuwe kusafi. Kwa hiyo hii area hii ni yangu.
Hii area kwanza, hii kwanza ni maiman, mtu asijaribu kufika hiyo area juu hiyo ndio area inanigetia salo sasa.
Okay.
Hiyo area yangu, hizo mtaro zote ni mimi hushughulika. Hata kama nachukua watoi wangu niwapeleke hapo wafanye hiyo job, iko sawa.
Okay.
Si lazima ati mimi ndio kila saa. Juu unajua Mathare ndio ucheze Mathare ulikuwaga lazima ukuwe na timu.
Oh.
Hiyo ilikuwa ni moja ya qualifications.
Oh.
Ndio kuwe senior team lazima ukuwe na timu ya vijana wako wa mtaa.
Okay.
So hiyo area yangu nilikuwa na tu vijana nilikuwa nao na katimu kangu kanda, ilikuwa kanda 12. Sasa hiyo mbogi yangu ndio naweza wachanua ni aji kesho tunapatana asubuhi saa 2 tuna clean hiyo area mamtaro, sisi ndio tuna clean.
Yeah.
Then pia mimi kwa pepa naenda kujaza kila mwezi ilikuwa lazima ufikishe 60 hours. So ni kama kila siku unafanya kama 2 hours at least.
Okay.
Hiyo ni part ya kwanza ya salary.
Okay.
Umefikisha 60 hours, uko maybe na hiyo so saba yako.
Udi yako lazima ikuwe clean.
Part ya pili, umetokea tizi zote, kuna kaso saba kako fulani.
Okay.
Part ya tatu sasa ndio ilikuwa ina grow inazidi kirudi chini, ina grow inarudi chini. Juu sasa ulikuwa kwa game. Tulishinda. Mkishinda mnakula panchula panchula. Ulifunga. Kufunga ni sijui ilikuwa ni so mbili. Ulipeana assist, assist ni so. So hiyo ina depend na vile ulicheza, hiyo inaendaga ikigrow.
Ulicheza.
So kila time mimi nilikuwa najipata kwa kikosi. Kuna salo yangu ya pili I think niliangukia karibu miti 3 so 5. Brother, huwezi nishika. 3500 salo yangu ya pili. Niko mbele mbaya.
Sana kama.
Hiyo ndo mob deadly. Niko mbele mbaya. Hadi nilikuwa na chama sasa, tukafungua chama. Nilipataga kina kona wako na chama.
Wakwana.
Kwa timu. Panchula panchula kila mwezi huu ndiye anapewa, ni kama merry go round. Huu ndiye anapewa mwezi, huu ndiye anapewa. Viti zangu za kwanza nilibaigi na hiyo chama.
Za keja. So after hii do uliona ukahama kwa mzae?
Niliona mzae pia sikuwa makupenda kwangu, mzae pia alikuja akaretire.
Okay.
Mzae kuretire akatuachia keja moja ya maboi. Mimi bradhangu mbigi na bradhangu mdogo akatuachia keja. Hii keja ikakuwa ni kama ni ndogo. Nikaona acha nitafute mali yangu kivyangu naweza tulia. Keja yangu ya kwanza nilikuwa nalipa dhao. Nikaenda kulipa dhao.
Na hiyo
Ilikuwa hapo tu Urushi.
ilikuwa classic mbaya.
Karum tu kamoja, Karum tu kamoja. Unajua keja za mtaa ni keja za raunda Urushi ni hao kama 5 na choo moja na bafu. Hivyo. Sasa nilikuwa nikaenda nikachukua ka extension kamoja jamaa alikuwa ameweka. Hivyo ndio ilianza life.
Okay.
Hivyo ndio nikabuy ka bed.
Chama ikanibaia viti. Juu kisa hiyo unatembelea watu kama kina Kwana, ukiangalia keja zao, anakaa poa, kuna TV. Unajua TV vilikuwa ke kala. Hata kwetu hatukuwa na TV kala. Ukienda kwa Mwango pia unaona ala, pia kuna viti na TV. Unaanza kutamani pia we ugrow.
Hao walikuwa wanashiki star, wewe pia
Hao ni ma seniors. We pia unataka kuwa senior sasa kivyako. Acha nitafute keja yangu pia mimi. Buy viti pole pole. Ile do isipotee tu. Hivyo ndio nianza life. Mimi nilianza kuishi solo nikiwa miaka 17. By the time hiyo mwaka 98 iende kuisha, nilikuwa nishaanza kuishi solo.
Okay.
Mbu ameretire, ameenda Moshadha.
Home ni wapi?
Home ni Seme.
Oh.
Seme Kisumu area Kisumu huko.
Place gani unapita Kit Mikayi ama before Kit Mikayi?
Before tu Kit Mikayi hapa nyuma. Na Makapio hiyo njia ya kuingia hiyo.
Okay. Oh.
Hapo tuna Makapio, ukishauliza kwa kina Midenyo pia, watu wa Senke pia watakupeleka tu.
Oh.
Huko pia.
Huko umeshika ground.
Huko pia nishashika ground.
Okay.
Mimi ndio celeb wa kwanza hiyo area bana. Wewe unaniambia nini?
Mzee. Coach, nikiangalia profile yako, nyinyi ndio mliroga national team nini bana? Unajua 1999 nyinyi ndio the wasio wa mwisho ilikuwa na mbao kuchukua CECAFA.
Ndambao CECAFA.
1999 ndio tulichukua ya mwisho CECAFA.
Under Manfred Steves. Patch patch. Alikuwa anapenda kulia patch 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 patch.
Coach.
Wachilia ball, Manfred Steves.
Alikuwa mlami.
Manfred Steves Mjeru. Wanalia patch patch, akishasimama hapo kalia patch patch anamaanisha wachilia ball.
Oh, akisema kwa touchline.
Patch patch. So pia kitambo ili vitu zilikuwa tu ni ma trials. Hiyo pia time under 20 zikiitwa, coach alikuwa anaita wachezaji wa matimu. Nakumbuka mara ya kwanza. Mara ya kwanza tukaitwa Mathare juu ilikuwa na vijana wengi. Mimi, Saulo, Jush. Tulikuwa kikosi ya Mathare karibu vijana.
Yote mko pia na kina Mlama.
Tulikuwa na vijana karibu wa 7 kutoka Mathare. Sasa hiyo sisi ndio timu ya Premier. Unajua Mathare ilileta swag ya vijana wadogo. Mathare ndio ilileta swag ya vijana wadogo kwa Premier League. Kitambo kulikuwa na wazae sana kwa Premier League. Mabuda, juma timu zilikuwa unapata ni za kampu. Matimu ma Kenya Brewery zilikuwa za makampu. So unapata watu wa kampu ndio walikuwa wanachezaga kwa hizo matimu.
Okay.
Ukisikia hizi matelecom, sijui nini, mabuda ndio walikuwa wanachezaga hizo magame. Hao ndio hakukuwa na professionalism. Kitu kama Kenya Police ni makarao wako kwa hiyo timu. Si ati raia.
Okay.
So timu kama Gor ndio unapata timu zilikuwa independent kiasi, Ingwe zilikuwa independent. Huko Nzoia ni Nzoia Sugar. Mumias, Mumias Sugar. Sony ni Sony Sugar, ni timu za kampu.
Okay.
Hata kama walikuwa wanachukua watu nje lakini kidogo sana kwanza.
Okay.
So Mathare kama timu ya mtaa, si kivyetu. Then sasa kila mtu vijana wa mtaa wakapataga hopes za timu ile wanaweza support, mali wanachezea, wanaweza chezea. So walifurahiaga, walikuwa ni kama Mathare ilikuwa ni kama mtaa yote inataka kuchezea Mathare. Kila kijana anafikiria kucheze ball aende Mathare. Hiyo ndio unasema ulikuwa unataka kuwa kama mimi. Wewe ni mmoja wao vijana walikuwa.
Because Mathare ilikuwa alafu tulikuwa tunaenjoy kwenda kuwa ma ball boys hapo grao sana juu ya maisha. Yeah.
So hapo ndio hizo vitu zikakamigi si tukichukua sasa Moi Golden tupata na KCC kila kitu. Tulipatiaga vijana hope sana. Mtaa sasa vijana wanataka tu kucheza ball. Vijana wanataka kucheza ball. Na hapo ndio pia watu wakarealize unaweza kosa kwenda Norway Cup na urudi bado. Juu kuna watu tulikuwa nao kwa timu hawakuwa ienda Norway. Na walikuja wakakuwa deadly. So watu wakaona kuna hopes. Bomundo alitengezaga hope ya vijana wa mtaa.
Hakukuwa na vitu kama hizo zilikuwa zina exist kitambo.
Okay. So trials za under 20.
Trials under 20 tukaitwa Mathare, tukakuja. Sasa Reina nani ati Reina Manfred. Manfred alikuwa na aliweka timu yetu wapi hiyo timu ya Mathare, hao ndio wanacheza ball ya juu, maybe Premier League.
Unasema patch patch.
Patch patch, akaongeza na watu kadhaa. Sasa hii team ndio ni kama ana repair kutoka kwa hii team. So tukiwa Nyayo, hizo trials zilikuwa Nyayo.
Oh.
Naona machuo zinaletwa. Mabasi za chuo tu ndio zinaletwa. Juu Mathare ndio ilikuwa team almost iko na vijana hiyo rika under 20. So backbone ya team ni Mathare. Hizi zingine kupata vijana wa under 20 ni ngumu, so wanatoa kutoka kwa machuo. Machuo. Machuo hapo tunaona tu mabasi za machuo, mabasi za machuo zinashuka. Nakumbuka kuna kijana alishuka, nikasikia Manfred amejishika kichwa akalia, "Oh my God, oh my God." Akaita huyu kijana, "Come." Huyu kijana alikuwa anamfikia hapa kwa kiuno. Akasema, "Look at the players you're bringing to me." Akauliza huyu kijana, "Will you mark Aghahowa?" Hiyo time Aghahowa under 17 Nigeria.
Nigeria. Ehe.
Huyu kijana mwenyewe alimwambia no. Huyu kijana mwenyewe alimwambia no. So akalia, hiyo timu hao vijana wanaletwa, wakiletwa sisi tunapiga trials. Wanapewa timu huko tunawapiga ma 5 6, dakika kama 20 tu kula watu bao 5, hao wanafukuzwa. Sijui nani wanafukuzwa. Wanafukuzwa. Manfred kushawapiga tu hivi, pack your bags and go, you cannot play. Yeye trial zake ilikuwa ni haraka haraka. Nikosa kuona nayo dakika bao. Kesho yake hakuna mtu mwingine tena wa nini aliletwa, wa shule aliletwa. Wale vijana wadogo wadogo wa Premier League. Hapo ndio tukacombine hiyo team, kulikuwa na hao vijana wakina, hapo ndio tukacombine team ya vijana walikuwa wanatoka sijui Chemo wapi, tukakuja tukaform hiyo team ya CECAFA. CECAFA tukakuja tukabeba. By the way, unajua team zilikuwa mbili. Kenya kulikuwa na Kenya A na Kenya B. Kuna timu ya Kenya A na Kenya B kwa tona moja, juu kuna country sijui haikuwa ndio kubalance fixture huku na huku.
Kwa tona moja. Oh, kwa country ilijichuja.
Ni country gani ilijichuja? Tulikuwa sika wote. I think ile kufeel ile gap ya guest team.
Aha.
Tulikuwa na Kenya A na Kenya B.
Aha.
Tukacheza, tukacheza, tukakujaga tukapiga Uganda finali. Uganda ndio tuliwapigaga finali.
Aha.
Rwanda tuliwapigaga semis. Ethiopia game ilikuwa deadly ni yetu na Ethiopia. Ethiopia tuliwapigaga quarters. Hiyo ndio timu moja nilifeel hao nao wanajua ball.
Aha.
Ethiopia alikuwa anagonga.
Aha.
Ethiopia alikuwa anagonga deadly kuanzia kitambo. Hao tuliona hawa, hii ni timu juu sisi culture yetu Mathare tulikuwa tunakurespect sana ukiweka ball chini. Tulikuwa tunajua hiyo game itakuwa ngumu. Lakini tukipata watu wanapiga ball, hiyo hamwezi tufunga.
Mtawaju mtaeka chini.
Hamtatufunga. Mtafuata hii ball mpaka mtakuwa mnaipata tu ndani ya neti. Hiyo nilikuwa mentality yetu.
Ndio la kuitoa tu, kazi ni kuitoa.
Watapiga, mnapiga tukipata. Samosa mtatii. Mathare ilikuwa nasalimiana na watu hivi kwa touchline, kwa line game kabla ianze, vile watu salimiana hivi. Watu waogopi kufungwa. Watu wanaonyesha tu ni aje, aki msitugongee. Msitugongee. Watu walikuwa wanaogopa kugongewa kushinda kufungwa. Msitugongee, aki msitugongee. Msitugongee. Juu hapo utatafuta hiyo ball. Ulikuwa utatafuta hiyo ball upende usipende. Yaani tu vijana tudogo tudogo tu. Hivyo ndio tukabeba CECAFA pia. Sijui nini ilikuja ikafanyika hapo after CECAFA tena. Which I think maybe unajua kuna some huge question apart from hizi vitu zote. Culture yetu kama Kenyans, style of play yetu ni gani? Sasa ukitaja Barcelona, nini ina ring kwa akili yako?
Weka ball. Ni culture kutoka kitambo. Hiyo Mathare ulikuwa unataja hiyo Mathare, watu wanasema nini? Hiyo hata sasa ukipatana na mtu saa hii, watu wanawambia, "Eh, hiyo Mathare ilikuwa deadly."
Kwa
Ilikuwa deadly na nini?
Ndio kuachilia.
Kuachilia ball. Culture yetu kama Wakenyans ni gani? Tuko na culture?
Sidhani.
Kwa sababu pia tumekuwa ndio tuna learn, but tumeleta federations mingi, mara tuko na KNVB, mara tuko na German, mara tuko na nini. Yani tuna let nini mingi sana, kwa cultures mingi sana kwetu, mpaka zimekuja zimemeza zetu. I think hiyo ndio problem inafanyika, ndio inafanya sisi hata vitu kama tournaments za under 20 saa hii zinakuwa ngumu kwetu. We don't have a culture. Culture yetu ya Kenya ni hiyo time ukituangalia, Manfred Steves alichukua timu bigi, ilikuwa ni Mathare United. So ilikuwa tumeleta ile culture yetu ya kugonga kwa hiyo national team, then ukaongezea na wale vijana pia wanaweza gonga, so watamezwa na culture yetu ya kukeep ball, si ndio? After hapo kuonekana hivi kidogo kidogo, 2001 Fabish akakuja. Fabish kuja, yeye sasa akaita trials za kadhaa. Alikuja akatembea, alikuwa mjanja huyo buda. Alikuwa kujaga, hautasikia anakuja leo national team inatoka kesho. Alikuwa anaweza kuja hata 2 weeks earlier, azunguke akiona Premier League. Then saa ile atakuja akae chini, atatoa list ya kila mtu ule anataka.
Okay.
Pale Chemelil niliona watu wanne. Hapa Mathare niliona Mathare, tulijipata Mathare tena watu karibu nane. Aliita karibu first 11 yote ya Mathare. Tusker pale ameona wasita. Alafu anakuja anasema, "Nipatieni current national team." Hapo ndio utaona akina Baraza, akina nani walirudi side moja, magwiji. Alafu nyinyi sasa mnapiga 11 aside.
Nini yenu?
Yeah, lakini alikuwa mpoa juu siku kama mbili ama tatu za kwanza mtapiga 11 aside. Piga mnarudi kambi. Piga mnarudi kambi. Train asubuhi na jioni. Na ni 11 aside tu. Ingia, piga 11 aside, piga 11 aside. Hapo ndio kidogo kidogo nilipatiwa bib, nikaambiwa, "Hebu rudi hii side ingine." Kiangalia nimevalishwa bib ya national team ya team anatengeneza.
Okay, oh, uliko kwawe. Ehe.
Si tulikuwa kwa hao wamekaa kwa kukamu.
Ehe.
Kidogo Sepe rudi side. Ala, tukiangalia tu ni ala, sisi ndio tuna ushaanza kuwa na hiyo feeling.
Aha.
Hii ndio team sasa hii. Hivyo ndio nikajipata tena senior team.
Senior team.
Niko ndani.
Hapo kwa old?
Hapo sasa niko 19.
Eh.
Hapo sasa niko 19.
So umecheza junior team.
Cheza junior team, nikacheza sasa senior team.
Okay.
Baada tu ya kuchukua CECAFA hivi under 20.
Aha.
Hiyo hiyo time tulikuwa CECAFA under 20, hiyo mwaka inafuata tena niko senior team.
Okay. Aha.
Sasa hiyo kumbuke Mathare pia bado sasa hiyo tuko continental. Tushapiga piga Bata Bullets. Walai jo. Kuna memories zingine za nakumbukaga nasikia jo. Ball ilikuwa tamu. Tumeingia Malawi jo, Bata Bullets. Wacha kupiga story moja ya Bata Bullets. Baada ya kuchukua gele Moi Golden tukioga wadogo. Bata Bullets ilikuwa timu bigi sana Afrika.
Oh, pia tuko na Bata Bullets ya Kenya.
I think sahi kuna but ni madem mama
Kulikuwa si, ama hiyo Bata Bullets ilikuwa ya nini?
ya Malawi.
Ehe.
Ilikuwa kama vile sahii unaweza taja Maraja Casablanca, hizo Mahalali.
Ehe. Ehe.
Bata Bullets ilikuwa timu bigi.
Ehe.
Hiyo ndio tumegonganishwa nao kwanza.
Ehe. Kwao.
Home Kasarani.
Ehe.
Game yetu ya kwanza Continental. Brother, hey. Wiki mzima tumetrain, tuko kambi, tuko kambi. Hiyo time hakukuwa ati sijui na nani akaangalia sijui hiyo timu wapi nini. Hao wanashughulikia, wanajishughulikia huko kivyao, sisi tunajishughulikia. Hata hatujui wana train ya wapi. Mara ya kwanza tunataka kuona hii team ni kwa dressing room. Tumetulia hivi kwa dressing room Kasarani. Mlango ilifunguliwa hivi, sasa ni check up. Marefu wamekuja kutucheki. Nakumbuka mlango ya Kasarani ilifunguliwa hivi ya dressing room, kila mtu akanyamaza anaangalia mlango.
Nyinyi sasa.
Si ni watu wadogo hatujui hao, tunasikia Bata Bullets, si tunajua ni majamaa wapigwa bigi nini, yani kidogo ref Mwarabu ameingia. Mwingine Mwarabu ameingia. Hao marefu hata mshughuliki nao. Nyinyi mnataka kuona huyu mchezaji anaingia ni nani?
Ukapi wao.
Mchezaji aliingia. Kajama fulani kana dread. Mfupi almost kama sisi. Brother, niliona watu wame relax. Ah, kumbe ni hawa. Ah, tuli relax. Ah, kama ni hawa tutapambana tu nao jo.
Oh, yaani pale mzee mbigi.
Wallahi wangetaka kucheza na akili yetu. Wangeleta jamaa anatoshana na mlango, sisi wote ningeangalia zile za leo naye tumeisha. Ule jamaa walituma alitupatia motisha mbaya. Kwanza tukimwangalia viatu, mimi nakumbuka niliona Kopa Mundi alileta ni kama zijapigwa rangi. Ziko tu yani cheki hivi yani alitupatiaga moral. Kumbuka si ni watoi, ndio mara yetu ya kwanza kucheza Premier League. Kucheza Premier League na mara yetu ya kwanza Continental.
Yeah.
Hatujui opponent anakaaje. Hiyo time hakuna tima TV ati mliwaona wanakaa sijui aje. Mnaona opponent hapa. Wacha tuingie grao. My friend walikula mbili. Game ilisha 2-1. Alfred Chege akifungwa na Asman Ngaiwa.
Wajenga wako wapi?
Ngaiwa yuko ni Sweden. Hata jana, ni jana majuzi ilikuwa birthday yake.
Oh. Okay. Ehe.
Asman Ngaiwa na Alfred Chege. Hiyo picha nakumbukaga tukicelebrate, nimemfuata niko na viatu za red.
Ehe.
Wacha tuende kwao. Hii president wao, unakumbuka ile game yetu na Ethiopia ilikuwa time ya election, alafu sijui president akafungulia stadi bure.
Ehe.
Stadi kajaa.
Huko pia ilifanywa hivyo.
Hiyo kitu ilifanyikia huko hivyo. Stadi imejaa yote full. Mimi nakwambia hata vile tunaongea nawe hapo huwezi nisikia.
Eh?
Vile tunaongea nawe hivi. Alafu hiyo time unajua siku hizi kuna rules, kuna kucontrol crowd. Kama ground ni 60,000 ni 60.
60. Ehe.
Ile walifunguliwa gate wazi. Mpaka mahali unaona kwa hizi mahali hizi makona kona za kuingia kwa choo nini, hizi magate mahali watu tokea, unaona watu wamejaa.
Ehe. Na nyie mna fan hata mmoja.
He, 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 he. Brother, stadi imejaa.
Eh.
Wambua, Morris Wambua. Wametuleta, wametuleta, alafu ndio jua kuna tricks. Hiyo game naikumbukaga kama yani mkono zangu hivi. Tuliendaga tizi ile ya kufeel grao.
Shake off.
Tukaenda kushake off leo jioni. Kwanza walianza kutufrustrate. Ndio ujue wenyewe Bob alikuwa anatusaidia. Grao ya Bata Bullets ni kama Nairobi na Kisumu. Flight zinakuja hadi Nairobi.
Okay.
Hakuna flight ya kwenda Kisumu. For example, tu hakuna flight ya kwenda Kisumu.
Ehe.
Kufika hivi wakakuja kuchukua na gari. Bob akakataa. Kali ameangalia distance ni another almost 350 kilometers. Amekataa tuendi na gari. Sisi mlishuka Nairobi na mnachezea hapo game Nairobi, hamku travel tena.
Yeah.
Hizi ni tactics za kutuchokesha.
Ehe.
Bob akakataa. Kafika hatuwezi panda gari. Hawakuwa wamepanga hiyo, hawakuwa wamejua tutaona hiyo.
Wapiga juu kwa juu.
Kabidi flights ni kesho. Leo ikabidi tulale kwa kaloji. Walienda wakatafuta tu base fulani ya kulala tu, yani hivi hivi. Tulidoze kwa kalojo tu. Watu wawili wawili bed moja. Kesho yake asubuhi flight Lilongwe. Tukafika. Fika huko hoteli ni safi. Kuna madha wa hoteli jo tunamkumbuka, tunampendaga, tunamkumbuka mpaka sai.
Wa huko.
Alikuwa anatupendaga sana vijana.
Wa Malawi ama?
Huo madha wa Malawi alikuwa anatupendaga. Nakumbuka hiyo ndio mara ya kwanza niliona ugali inakaa kama uji. Ya, wa Malawi wanakula ugali ingine inakaa kama uji. Yaani ni soft. Hiyo ndio ugali yao. So nakumbuka tulikuwa ukishaletewa ugali na kuku. Unaletewa, unaipatia kama 10 minutes ikauka kauka ikuwe hard kidogo. Si tumezoea ile imekauka kidogo. Hiyo ndio tulikuwa tunashinda tukikula. So si tukaenda shake off hiyo kesho yake. Tukifika hivi jioni shake off. Grao safi, weather safi, hakuna mvua, hakuna nini. Safi, si tukarudi kwa makeja. Kesho yake tukienda game, tumebeba tu viatu zetu za kawaida hizi zetu za normal studs. Brother, wale majamaa walimwaga maji kwa grao usiku mzima. Hey.
Eh?
I think ni Ochi Danko peke yake alikuwa amebebaga viatu.
Dankoja goal.
Danko ndiye alikuwa amebeba viatu pea mbili.
Nabeba pea mbili.
Si wengine tuliona kumekauka. Tunaingia hivi kwa ground. Unajua tuko nao kwa line. Tunaenda kwa ground ndani tunashindwa mbona wako na studs zinalia karakara za chuma.
Zile za chuma. Eh.
Wewe ukiingia hivi kwa ground kwanza unapatana na maji kimwagika mwagika ukiingia ndani.
Ehe.
He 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 he.
Washawatrainia, washajipa, washaji.
We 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 we. Trick ya pili kwa grao sasa. Si ya kwanza tuliowahi, hii ya pili walituwahi. Tunateleza.
Eh, juu ya maji sasa Gwanda.
Tunateleza. Na hao wako tu.
Eh.
Hao wako tu. Dakika karibu za kwanza kwanza kitu ndani washatufunga, stadi imego crazy jo.
Na Sadine ni chuma.
Wambua from nowhere, dakika mbili haijaisha ameikomboa 1-1.
Eh. Eh.
Ya pili Wambua from nowhere 2-2.
Eh.
Abedi alipigia bao mbili hiyo game.
Eh.
Alipigia bao mbili hiyo game. From nowhere. First half imeisha 2-2. Unaona ile tunnel ya kurudi kwa dressing room. I think siku hizi ndio unaona kuna kitu ina cover mpaka hapa. Hiyo kitambo hakukuwa na hiyo. Hiyo tunnel mnapita mkienda dressing room ama fano amekaa juu na watemea mate. Mnaenda mmejifunika na majako hivi mkitemewa mate. Hapa Kenya si ni wazuri sana. Hapa Kenya si ni wapoa. Watu wanawatemea mate. Mkitoka sasa inabidi mtoke na hiyo team ndio wasitemeteme mate, lakini ile mmekuja solo. Second half nakwambia kuna scoreboard lizimo. Tumekwama. Tumekwama. Nil nil second half. Second half bado ni 2-2 game. Tumekwama, tumekwama dakika karibu ya dakika ya 90. Scoreboard kazimwa. Scoreboard lizimwa dakika ya 90. Pap.
Msione saa.
Sione saa.
Ehe. Sasa wakaongeza 30 minutes nini?
Tulicheza dakika kama 15 zingine. Tulicheza dakika kama 15.
Ehe.
Kumekwama.
Mko nao ngumu ngumu.
Mimi nakwambia dakika mwisho Tete, Steven Tete.
Ehe.
Steven Tete wametupress, Steven Tete alivunja peke yake ta. Akasonga na ball, yani wamechoka mpaka sasa hakuna defender na hakuna defender anafuata Tete sasa.
Hata wamechoka.
Stadi kila mtu ameamka kwa stadi.
Tete anaangalia hivi nyuma, haoni mtu, hakuna mtu anamfuata. Amesimama yeye na goli.
Ehe.
Akistua goli, goli anastuka. Akiangalia nyuma hakuna mtu. Yani tuwamalize.
Yaani asa usema walichoka.
Yani sasa mmejaribu kila, tumechoka sisi wote.
Kwa sababu sasa hiyo maji zina affect wote.
Tete aliplace ball nje ta.
Nje.
Kapita. Jo. Kila mtu alitulia huo. Chini. Kidogo kidogo, ref ilibidi amalize game. We, game ilisha tutu.
Tutu.
Tumewang'oa nje.
Mkoangoa nje.
Hivyo ndio tuling'oa hao majamaa nje.
Coach, but huku kaa Mathare ulikaa seasons ngapi?
Mathare nika miaka 8.
Oh. Ndio ukatoka ukaenda Tusker.
Nimepiga Mathare miaka 8, nikatoka nikaenda Tusker.
Salary ilikuwa imeshapanda panda ukitoka.
Hapo sasa hiyo salary ilikuwa imepanda at least. Mathare nilitoka tukilipwa dongapi karibu 12, 13.
Okay. Okay, ukaenda Tusker.
12, 13. Nikatoka hapo nikaenda Tusker. Mathare ni kuchujwa, nilichujwa, hata si ati nilitoka nikaenda.
Ah, si nini ili happen?
Performance, sasa sitaki kublame mtu yoyote, wacha niseme tu performance maybe ilienda chini.
Nini ili happen ulikuwa ushakuwa
Change tu ya team, team ilikuja ikachange. Same same Kim. Same same coach wangu tena ndiye alikuja akaniwachiliaga.
Kimanzi mwenye ame okay.
Kaniachilia nikaendaga Tusker. Tusker nikapata na Dino Kitavi.
Dino.
Kitu fani pia Tusker.